Haleluya. Lakini katika somo hili tutakwenda kwa namna ya tofauti sana. Kuna vitu humu ndani tutafunua funua mpaka kitaeleweka. Haleluya. Mungu anapotaka kupeleka majira mapya, anapotaka kupeleka kwenye hatua nyingine, anapotaka kukuondoa eneo ulipo, yamkini eneo hilo lina vitu vingi sana ambavyo mtu unavipitia kama changamoto. Mungu hukutana na mtu kwa namna ambayo ni ya kipekee sana, kuanza kuzungumza na mtu huyo, kwa maana akimwandaa, akimpa maarifa kwenye kile anachokipitia ili aweze kuvuka na kule ambako Bwana amekusudia afike, afike salama. So nikakwambia watu walio wengi duniani hawa, asilimia kubwa sana wameondoka wakiwa na majeraha kwenye mioyo yao. Na wakati mwingine chanzo cha wao kuondoka si kwamba waliondoka katika ule muda wa mwanadamu wa kuwepo chini ya jua umefikia ukomo. So kila mmoja na ukomo wake. Lakini majeraha haya yamekuwa chanzo. Chanzo cha kufanyaje? Chanzo cha kuweza kufupisha maisha ya mtu. Bwana pesa sana. Chanzo. Sasa unapoona Mungu anatufundisha kwenye hili eneo, maana yake amekusudia tusiwe wamojawapo ambao tunaweza tukaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu eneo hili shetani analitumia sana. Ziko madhabahu zinazofanya kazi kwenye eneo hili, zinafanya kazi kabisa, yani sana. Sasa tumesoma andiko la Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Maandiko yanasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwanza maandiko yanatuonyesha hapa kumbe yapo ambayo mwanadamu anayoyalinda. Wewe unalinda nini kwenye maisha yako? Mwingine analinda fedha zake kuliko uhai wake. Kuna mtu anaweza akafa, na wako watu waliokufa, amekufa na tatizo fulani ambalo lilihitaji fedha fulani. Kuna watu leo wanatembea peku, hata uvaaji wao hauko sawa, lakini hivyo hivyo na hizo nguo ambazo zimechoka vibaya, ukimpekua ndani unamkuta na vibunda. Hana uwezo wa kujitunza, ila anatunza fedha ambazo kimsingi akiondoka hawezi kuondoka nazo. Sasa wanadamu wanatunza vitu badala ya kutunza moyo, ambapo tunaambiwa kibibilia ni chanzo cha uhai. Anasema linda sana moyo wako. Na kama Bwana anasema linda moyo wako, maana yake yupo anayehatarisha moyo wa mtu. Kipo kitakachohatarisha moyo wako. Je, ni nini kinachohatarisha moyo wako? Hapa adui wa kwanza tulionaye ni shetani, ndiye anayetafuta moyo wa mwanadamu. Ndio maana ukisoma maandiko, shetani anaambiwa kwa habari ya Ayubu, gusa mahali pote, lakini si moyo wake. Acha. Kwa nini? Pamebeba uhai wa mtu. Mali zinaweza zikaisha, Lakini kama mtu akiwa na uhai, kwa sababu uhai ndio chanzo cha kila kitu, ana uwezo wa kutafuta akapata tena. Uhai unapoondoka, hakuna duka linauza uhai, hakuna duka linauza spare ya mwili wa mtu. Ndio maana Bwana anasema linda kuliko vyovyote vile ulivyo nao, fedha na vitu vinginevyo. Maana yake viwe sehemu vya kuhakikisha usalama wa moyo, maisha ya mtu yanaenda sawa sawa. Lakini Bwana anasema wekeza kwenye kulinda moyo wako. Kwa nini? Yuko anayetafuta moyo wa mtu ili hakikishe anaucherewi, ili hakikishe anaondoa uhai ndani ya mtu. Linda moyo wako. Leo watu wanatumia gharama nyingi sana kuweka ulinzi wa kulinda vitu ambavyo hivi vitu wamevikuta hapa duniani. Anaweka ulinzi wa mabilioni ya fedha, linda mali yangu, mwisho mwezi watu wanalipwa kabisa. Lakini huyu mtu hajaweka ulinzi kwa habari ya kulinda moyo wake. Ndio maana leo shetani anashambulia moyo. Shetani leo anashambulia moyo kwa magonjwa, kwa vituko na mikasa mbalimbali ambayo mtu anaumizwa moyo wake, anajeruhiwa moyo wake. Kwa nini? Ili ampate, amalize kwenye hilo eneo. Viko vitu ambavyo mwanadamu anavitumia vinaenda kuumiza moyo wake, vinaachilia majeraha ndani ya moyo wake, vinaachilia magonjwa, vinahakikisha moyo wa mtu unanyong'onyea na hatimaye mauti kwa mtu yanafika. Bwana anasema usilinde nyumba ulionayo, usilinde fedha ulizonazo, ila linda moyo wako. Ukilinda moyo wako utapata hekima ya yale ambayo Bwana amekupa, namna ya kuweza kuyaangalia na namna ya kuweza kuwa salama. Lakini anasema linda moyo wako. Anasema ndiko mahali penye chemchemi ya uzima. Unaanza kuona kumbe chemchemi. Chemchemi ni mahali ambapo kuna maji yanatoka. Tuchukulie mfano wa maji. Maji yanatirika, yanatoka aidha kutoka kwa chini. Manake chemchemi hii kuna maeneo ambayo hayakati. Ile chemchemi unakuta ni ya kudumu kabisa. Kumbe kwenye moyo pana chemchemi. Chemchemi hizi ndani ya moyo wa mtu zinaanzaje kufa? Chukulia mfano chemchemi ndani ya moyo wako. Let's say kwamba ziko 1000. Manake matukio kwenye maisha yako yanaokuja yanararua moyo yanaanza kuziba chemchemi ya kwanza. Kwa inabaki 999. Hilo ni jeraha la kwanza. La pili inapokuja linaziba tena, inabaki 998. Ishu inaenda hivyo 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 hivyo, unakuta moyo wa mtu umesinyaa, una majeraha kila mahali. Ndipo mahali ambapo mtu anaweza akafanya maajabu ya maamuzi mabaya ambayo hajawahi kufikirika, anajimaliza, anafanya tukio la ajabu. Kwa nini? Moyo wake hakuweza kuulinda. Dunia tunaoishi, shetani yupo. Hatari iliyopo, shetani tuko naye. Unaenda kazini, anakuona. Unaishi mko wawili, shetani anawaona. Sasa kati ya nyinyi wawili, nani moyo wake ambao kauacha tu, ambao hajui thamani wake wa kuulinda, anauachia shetani, anapanda mambo yake kwenye huo moyo, kwenye huo moyo anaachilia vitu vingi, huo moyo ambao usiolindwa. Bwana anasema linda moyo wako. Bwana anasema maana yake kazi ya kulinda moyo, mimi Bwana si ya kwangu, linda wewe. Narudia tena, Bwana anasema hivi, linda moyo wako kuliko choo. Nimekupa ufahamu na maarifa, linda moyo wako kuliko chochote. Haleluya! Maana yake kimwili na kiroho, linda. Yako mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho, Yanayohakikisha moyo wa mtu unakuwa attack. Moyo unatamani kitu ambacho si chako. Moyo wangu unatamani, acha niupe moyo. Shetani anapanda kwenye moyo. Kuna watu wameuawa, walitamani wake sio wao, walitamani waume sio wao, waliingia mahali ambapo si pake. Anataka kufurahisha moyo wake, moyo aupe kile ambacho anataka. Ukaenda ukachukua nafasi ya mtu, moyo wake ukaujeruhi, na akasema nitakuonyesha. Kwa nini? Manake umeumiza moyo. Ili nawe akuumize, anafanya tukio litakalokuumiza moyo wako. Kuna mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho yanayohusiana na moyo. Ndio Bwana anasema chukua tahadhari ya moyo wako, fanya maamuzi yaliyo sawa kwa afya ya moyo wako. Mume, mke, hakikisha moyo wako unaulinda. Usipoulinda moyo wako, itakuwa hatari kwa familia yako, itakuwa hatari kwa mke wako, itakuwa hatari kwa maisha yako. Hujaulinda moyo kwenye mizunguko yako, kazini, unakokwenda, unaulinda moyo. Kuna mambo ya mwilini, kuna mambo ya rohoni, unaulinda moyo. Bwana anasema mlinzi wa kwanza ni wewe. Mlinzi wa kwanza ni wewe. Haleluya. Mlinzi wa kwanza ni nani? Ni wewe. Linda sana moyo wako. Na mwanadamu ili aweze kulinda moyo wake, maana yake Biblia inasema kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Kwa hiyo moyo umeweka nani? Ukimweka Bwana kwenye moyo wako, uharibifu hauwezi ukatokea. Maarifa ya kimungu ndani yako yatapelekea ulinde moyo wako. Exactly, najua kwamba ulevi ni dhambi. Exactly, najua kwamba pombe iko nyingine ukiweka hata kwenye karatasi ukawasha inawaka kama moto. Ninapotumia manake inaenda kuharibu mapafu, inaharibu moyo, inaharibu figo. Unaelewa hiyo kitu? So kama unaelewa manake unajilinda. Umejuaje? Unayo maarifa. Sasa maana yake, wana wa Mungu, ili moyo wako uwe salama, moyo wangu uwe salama, adui asipande, manake anapandaga hapo ndipo palipo na uzima. Uzima wa ndoa ya mtu upo kwenye moyo. Uzima wa biashara upo kwenye moyo. Uzima wa kazi upo kwenye moyo. Uzima wa chochote uko kwenye moyo. Kitu kinapoanza kufa moyoni na mwilini tunakiona, hata kama usiposema. Mambo yako yakishaanza kwenye moyo, jambo fulani likianza kufa, tutaliona katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Hili jambo lilianzia kwenye moyo wa mtu, so linapokuja kutokea tunaliona katika ulimwengu huu ambao kila mwenye macho ataona. Nikupe mifano tu ya kawaida kwenye maisha tulionayo. Hii mifano mingine inaweza ikawa nyepesi kueleweka. Ukiona wanandoa wametengana, pengine migogoro yao hukuwahi kuisikia, hata kama ni jirani, hukuwahi kusikia umefinyana, mmoja kalia amenifinya, kanipiga ngumi ya shavu, hujawahi kusikia, ila mambo yao ni kimya kimya. Ukaona kwamba wametengana, wamepigana talaka. Ishi ilianzia ndani ya moyo. Mmoja alisema nafikia ukomo, sitaki kuendelea. Pengine watu akasema tumefikia hapa, kila mmoja ashike 50 zake. Ilianzia ndani. Wanatamkiana sasa. Wakishatamkiana wanachukua hatua, na sisi wananzengo tunajua aha, fulani na fulani biashara zimeisha. Ila issue ilianzia kwenye moyo. Kwa hiyo mtu anaanza kuiua ndoa yake kwenye moyo, anaiua. Anaanza kumua mke wake kwenye moyo, anamua mume wake kwenye moyo, anaua. So inapokuja kutokea kwenye mwili tunaona, lakini tukio lilianzia kwenye moyo. Manake kama ziko hisia za kusema unampenda fulani na kupenda, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, uongo mtupu. Nikilala silali na kuotaga wewe, uongo mtupu. Usipolala ni ugonjwa. Mbona hata kusinzia usinzii, tukikaa pamoja masaa kama tatu, mambo mengine ni uongo tu. Kulala unalala, umeelewa vizuri? Kulala unalala, sawa.
So manake kama mwanzo ulisema ulali, mwanzo unaongea na simu we kucha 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 mpaka pana kucha. So unajiuliza hii chemchemi ya hili pendo, haya malavulavu, chemchemi nani aliyeiziba? Unaanza kuona ilianza kuzibwa kwenye moyo. Chemchemi ile inakata. Inapokata watu wanaanza kuishi kwa kuvumilia. Mwisho wa siku uvumilivu unaisha. Unaanza kuona tukio linakuja. Bwana anasema linda moyo wako kuliko chochote. Palipo na hatari, waambie moyo wangu hapa pana hatari, kaa mbali na hatari hiyo. Narudia, anaposema linda moyo wako, manake ujiongeze. Palipo na hatari, ubebe moyo wako uondoe, hapa pana hatari. Manake ndio unaulinda. Unaponiambia nilinde Biblia hii, linda Biblia hii ikiwa hapa, manake umenipa mamlaka. Nikiona hatari ya Biblia hii, niibebe Biblia hii, niiweke mahali pengine. Ndio ulinzi. Sio kwamba useme niliona moto unawaka nikaiacha. Umelinda ama utakung'utwa makofi. Kulinda, hakikisha usalama wa hicho kitu. Unayo mamlaka kuhakikisha kama kuna hatari yoyote, manake uwe nje ya hatari hiyo. Anasema mwanangu, linda moyo wako kuliko chochote. Ukiwa mjinga kwenye ile eneo utakufa mapema. Ukiwa mjinga kwenye ile eneo utaharibikiwa mapema, utachanganyikiwa. Linda moyo wako. Lazima tujue kulinda moyo ili tufike kwenye ile kesho tunayotakiwa tuifikie, ili ufike kwenye ile hatima unayotakiwa kuifikia. Naongea na mtu, linda moyo wako. Sikiliza, mtu mmoja kwenye Biblia, mama yetu Sara akapata mtoto, of course Isaka. Isaka ana hatima njema. Sikiliza, chochote chenye usamani, yoyote aliye na maono huwa anaweka defense, huwa anajilinda. Hakuna mtu yoyote aliye na maono anayeiona kesho, anaona hatima yake, akaishi maisha ya kupuyanga bila kuwa na mipaka. Lazima ajiwekee mipaka, mipaka ya marafiki, mipaka fulani fulani, unaweka ulinzi ili ufike kwenye kesho yako. Usipoweka ulinzi hauwezi ukafika kule unakotakiwa kwenda, utaishia njiani. Kwa nini? Ukuweka defense kwenye kila jambo. Umalize salama, inahitaji ujichunge. Nimalize salama kwenye ndoa yangu, nahitaji nijitunze, niweke defense, niweke ulinzi, niwe na mke wangu mbali, manake nikiwa huko ninakuwa na mipaka kwamba mimi ni mwanaume niliyooa, manake kama nimeoa niheshimu ndoa yangu, manake niheshimu agano hilo, manake siwezi kujichanganya kulala na mwanamke mwingine yote. Kwa nini? Naweka defense kwenye hilo eneo, manake nikiweka ulinzi kwenye hilo eneo, manake nitamaliza kwenye hilo eneo salama. Kwa nini? Nililinda hilo eneo. So maana yake mtu yoyote kwenye maisha unaiona kesho yako, unaona utakuwa fulani, unaona una ndoto fulani, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtu yoyote mtumishi, lazima ujilinde. Mtu yoyote yule ndani ya Biblia ambaye hakuweza kujilinda hakumaliza vizuri, aliweza kupigwa, alimaliza akiwa na matatizo. Ni kweli unaweza ukamaliza ukafika kwenye hatima ile, lakini ukiwa hauna macho. Mwangalie Samson, alikosa defense, alikosa kujilinda, hakuweka mipaka. Wewe unaambiwa kahaba yule anakwenda, hana mipaka. Kwenye maisha yako lazima ujue kuweka mpaka, mpaka wa marafiki, mpaka watu wanakuzunguka, unaweka ili ufike kule. Sasa yoyote aliye na ukuu ndani huwa analinda ukuu alioubeba. Wewe ni wa kwanza kulinda ulichokibeba. Sikiliza, Sara akaona mtoto wake anapigwa na Ismaili. Isaka hawezi kujitetea, ni mtoto, ila aliyekaa pale kuhakikisha analinda Hatima ya Isaka ni mama yake. Mama akasema, usinichezee Isaka, usinichezee Ajili, mnahatarisha uhai wa mwanangu. Baba mzee Ibrahim, waondoe hawa watu, ni hatari kwa ajili ya mtoto wangu. Manake mama alipambana kulinda hatima ya mtoto, alipambana kulinda kesho ya Isaka, alipambana kulinda kilichowekwa ndani yake. Ninakwambia hivi, usipolinda ulichokibeba, usipojilinda wewe vile ulivyo, ni rahisi sana kukomea njiani. Ni rahisi sana ndoto na maono yakabaki soli kama gazeti lililoandikwa ambalo likitunzwa linaweza likasomwa vizazi na vizazi. Lakini yoyote anayetaka kufika mahali, jambo la kwanza Bwana anatuambia linda moyo wako. Linda moyo wako. Kuna watu ndoto zao zimeishia njiani, hakuweza kujilinda. Kuna watu wana magonjwa leo, hawakuweza kujilinda, hawakuweza kuchukua dhamana ya kuweza kujilinda. Mimi nakwambia usipochukua wewe, hakuna atakayekuja kuchukua. Lazima uweze kujilinda. Unapoona hatari, lazima ufanye maamuzi ya kuhakikisha usalama wako unakuwepo. Bwana Yesu sana. Bwana akasema, anasema hapa, linda nini? Moyo wako. Maana yake kuna chemchem zinazotoka huko. Haleluya. Haleluya. Sasa tuangalie moyo ni nini? Moyo kibibilia tumeiona. Moyo ni chanzo cha uhai wa mwanadamu, kwa sababu ndiko ambako chemchem ziliko, tunaweza sema hivyo. Lakini tukiangalia kisayansi wanasemaje? Kwamba moyo ni ogani ama kiungo katika mwili na kazi yake ni kusukuma damu. Unapojua moyo usipofanya kazi ndani ya mtu, uhai hana. So sayansi ilivyo na Mungu anavyosema vyote vinashabiana. Kwa unaanza kuona kumbe moyo ni wa muhimu sana. Ndio maana hata kisayansi unaambiwa linda moyo wako, usile vitu vya mafuta mafuta, takwenda itapelekea milija, damu inapopita izibe, sababisha matatizo mbalimbali. Kuna mambo ambayo unaambiwa usifanye hivi kwa ajili ya usalama wa moyo. Kuna vyakula mpaka tunaambiwa usitumie, vinaweza vikaleta madhara kwenye maisha yako. Kwa unaanza kuona moyo ni kiungo muhimu ambacho kinalindwa, iwe upande wa Mungu na hata kisayansi wanaliona hilo. Moyo una pande mbili, wanasayansi wanavyosema. Upande wa kulia unapeleka damu kwenye mapafu, upande wa kushoto unapeleka damu sehemu nyingine ambapo inahitajika, inasambaza. Unaanza kuona moyo una kazi, ni kiungo muhimu sana. Kibiblia tunaambiwa linda, linda rohoni, linda mwilini, upate ulinzi wa kiroho. Manake hakikisha unajua ulinzi wa kiroho ndio ulinzi ambao unakuja kubeba mpaka mwilini. Manake ulinzi wa kiroho, moyo wake uulete kama hapo, upate neno la Bwana ndio chakula, unapata uhai. Uhai huu utapelekea wewe uwe salama kiroho na kimwili. Utapata mafundisho yatakayotengeneza uhai kwenye huo moyo, ili uhai uendelee kuwepo, ili ufanye yale ambayo Bwana anataka. Maanake utatembea katika mtembeo wa kimungu. Kwa nini moyo wako unauleta mahali ambapo pana usalama zaidi? So Mungu anasema linda, upeleke moyo wako ukapate chakula changu, ukapate mafundisho yangu, maarifa yawemo, ili uzima uwepo. Hata kama kuna chochote kimepandwa ndani ya moyo, mimi Bwana wa majeshi, ukiuleta moyo wako kwangu, ribosaka, mimi nitaondoa yaliyopandwa ndani yako. Ndio maana anasema palipo hazina ya mtu ndipo moyo wake ulipo. Wakati mwingine ndio maana Bwana anasema wekeni hazina mbinguni, mahali ambapo hapana nani, hakuna anayeharibu, hakuna kutu, hakuna chochote. Weka hazina. Manake ukiweka hazina mbinguni, maana yake moyo wako utakuwa hapo. Tafasiri ya kwamba Ukiyafanya mambo yako yote duniani, ukayafanya ya kwanza kwa Bwana, moyo wako utakuwa kwa Bwana. Maana yake ukiona mtu anakengeuka, ukiona mtu anaacha kusali, ukiona mtu anarudi nyuma, moyo haukuwa kwa Bwana. Moyo wake kuna sehemu, yani kuna kahazina sehemu. Ako kahazina ndio moyo ulipo. Kwa sababu kama hazina itakuwa kwa Bwana, moyo wa mtu utakuwa kwa Bwana. Kama hazina itakuwa nje ya Bwana, moyo huo utakuwa huko. Maandiko, sio kama tunasoma tunaelewa. Anasema hazina ilipo ndio moyo wa mtu ulipo. Hazina ya Sara ilikuwa ni kwa Isaka. Hakujali Hajiri aliwahi kumfanyia kazi ngapi. Hakujali Hajiri aliwahi kumwambia kwamba nizalie, hakujali. Hazina ilikuwa kwa Ismaili, hazina ilikuwa kwa Isaka. Hazina ilikuwa kwa nani? Kwa Isaka. Alipoona hazina inachezewa, akamwambia baba, hazina yangu inachezewa, naomba hawa watu wawili, mama na mtoto, waondoke, manake wanacheza na hazina yangu. Ndio mahali ambapo Ibrahim alipata somo. Wakati Bwana anazungumza naye, mtoe Isaka, akasema kama aliwahi kufukuzwa yule bi mdogo ambaye huyu huyu ndiye aliyeniozesha, yaani huyu aliniambia niingie, alifukuzwa Hajiri pamoja na Ismaili. Leo huyu mama nikimwambia hazina yako Bwana anaitaka, atakubali? Hawezi kubali. Mwanaume mwenye akili ana matukio ambayo anayajua kwamba huyu mama hazina yake iko hapa, ingawa Bwana alimpa hazina yake iko hapa. Sasa kwa sababu hazina yake iko hapa, Bwana ulichoniambia mimi nakipiga kimya kimya. Bwana naye akasema ndo shida. Hazina yako iko wapi? Ndipo mahali ambapo moyo utakuwepo na hazina ilipo, manake utakubali kufia kwenye hiyo hazina. Na ndio maana moyo wa mtu ulipo kwenye hazina yako, yuko tayari kufa. Aliyepigwa upanga, aliyeuawa kwenye kifua cha mwanamke, hazina yake ilikuwa hapa.